Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani, naye anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Palipo paluzwa patalainishwa, palipo na kilima patasawazishwa, na palipo na kibonde patafukiwa. Neno la Bwana linawajia enyi TRA, watoza ushuru katika taifa langu la Tanzania, kusema kwamba mnatengeneza mazingira ya rushwa, mnatengeneza mazingira kwa kukosesha watu wangu, mnatenda uovu, mnawakosesha na watu wangu. Bwana anasema jambo hilo haitafika asubuhi kabla halijafika machoni mwenu. Haitafika asubuhi madhara yake hayajafika machoni penu. Kwa macho yenu mtaona madhara haya. Haitafika asubuhi madhara ya uovu mnaotenda hayajawakuta, yatawakuta kabla ya asubuhi kufika. Mnatoza zaidi ya mlivyoamriwa, mnatengeneza mazingira ya kuwawekea ugumu, mnaweka ugumu kwa watu wangu, mnaweka ugumu kwa watu wanaotaka fedha ya halali, mnaweka ugumu wa kutoza ushuru zaidi ya ilivyotakiwa. Mnambana mfanyabiashara, mnamfanya mtu wa haki atake kutenda uovu kwa sababu ya ubaya wa mioyo yenu, ili mzishibishe nafsi zenu kwa kuwaumiza wasio na hatia. Haitafika asubuhi, haitafika asubuhi, haitafika asubuhi kabla madhara ya matendo mnayofanya hajawakuta. Naam, na atakayepona katika giza hili kwamba itafika asubuhi hajakutana na mabaya, jina lake na limeandikwa, jina lake na limeandikwa, jina lake na limeandikwa. Haitafika asubuhi. Asubuhi inakuja, asubuhi inakuja. Ukipona katika giza hili, asubuhi inakuja, jina lako limeandikwa. Utalipa kwa uovu unaotenda. Enyi watoza ushuru, msitoze zaidi ya mlivyoamriwa. Tubuni uovu huo, tubuni uovu huo, tubuni mkarejee. Msitoze zaidi ya mlivyoamriwa, msitoze zaidi ya inavyotakiwa. Mnasababisha mapato yanakuwa dhaifu katika taifa kwa sababu mnatengeneza mazingira ya ugumu kwa watu wanaofanya biashara. Mtu huyu kama hatafilisika anakuwa kwenye hatari kubwa sana, anakuwa kwenye kuyumba kiuchumi kwa namna ambayo hakutarajia. Taifa lilitakiwa liwe na maendeleo makubwa sana, lakini wenye mamlaka ya mapato Tanzania TRA, nyinyi ndio chanzo cha kudidimia kwa uchumi, kwa sababu mnafanya jambo la kuwanenepesha wachache, kushibisha nafsi za wachache na kuwaumiza watu ambao hawana hatia. Mnanenepesha matumbo yenu, mnanenepesha nafsi zenu kwa fedha ya mpambanaji anayepambana kihalali. Haitafika asubuhi kabla madhara hayo hayajawakuta. Machozi ya mioyo ya watu wangu, machozi ya mioyo ya watu wa Mungu, machozi hayo yanajaa katika kikombe chake, yanatiririka, yanajaa katika kikombe chake. Haitafika asubuhi kabla madhara hayo hayajafika. Bwana anawatazamia mtubu. Niwasomee andiko katika Biblia Takatifu. Mimi ni mtu wa Mungu, ninawaonya. Singependa mpatwe na madhara. Nisingependa kabisa mpatwe na madhara. Luka Mtakatifu sura 3 mstari wa 12. Biblia inasema, watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? TRA walienda wakamuuliza Yohana Mbatizaji, sisi tufanye nini? TRA, mkaulize watu wa Mungu, mkaje mkaulize watu wa Mungu, mfanye nini mkaepukane na mabaya? Nawaambia haitafika asubuhi madhara hayo hayatakuta. Mkipona katika giza hili, asubuhi inakuja, asubuhi inakuja, asubuhi inakuja, majina yenu yameandikwa. Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, tubuni mkarejee, acheni uovu huo. Usitoze zaidi ulivyoamriwa. Usitengeneze mazingira magumu. Mtu huyu asitoe ushuru. Yaani msitengeneze mazingira magumu, mtu asitoe ushuru ila atoe rushwa. Badala ya kutoa 10,000 akupe 5,000.
Ya rushwa ili uinenepeshe nafsi yako. Itakupofusha macho, itakupofusha macho, itakupofusha macho, haitakuacha salama. Asubuhi inakuja. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani, naye anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Palipo na kibonde patajazwa, palipo na mikwaruzo patalainishwa, palipo na kilima patasawazishwa. Na neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nawe. Amen.
Huu ni mwongozo wa mtu wa Mungu kwa serikali. Ifahamike kwamba katika nyakati zote ambazo dunia ilikuwa ikiokolewa ama ikiokoka na hatari fulani, ama nchi ikiokoka na hatari fulani, basi watu wa Mungu walikuwa wakiwemo katika nchi hiyo ili kutoa mashauri kwa watawala, waenendeje, wayatazameje mambo, wayachukulieje mambo. Na ninafahamu kwamba watawala hawajui mtu wa Mungu ni nani. Watawala wanajua kila aliye na watu wengi ndio mtu wa Mungu, anayeangusha mapepo ndio mtu wa Mungu, ambaye kanisa lake limetokea kwa wazungu, huyo ndio mtu wa Mungu. Anavaa mavazi ya kitaua yanayoonekana ni ya kitumishi na mishipi na majoho, wanajua ndio mtu wa Mungu. Lakini wanajua kwa sababu hawakujua uhalisia wa mtu wa Mungu, kwamba mtu wa Mungu mwenyewe hujulikana kwa yale yasemayo, ya kwamba yasemayo ni kweli, ukiyapinga utaumia, utachelewa tu kuumia, lakini utaumia.
Tunachotaka wananchi ni gharama za maisha ziwe chini kuliko nchi yoyote inayotuzunguka kwa sababu ya mlango bahari na rasilimali tulizonazo. Yaani bei ya bidhaa zote za viwandani na zinazotoka nje iwe chini kuliko nchi nyingine yoyote tunayopakana nayo. Na hoja ya pili miongoni mwa mengi niliyosema ni kwamba ni vema mfunge mkanda kuzifuta ofisi zote zisizozalisha na sheria zote tulizoachiwa na wazungu au tunazoiga kwa wazungu ambazo hazina lengo la kusaidia Mwafrika, hasa zina lengo la kwamba tuwe tunakomoana na kuumizana sisi kwa sisi. Mwisho yote ifahamike kwamba mimi kwangu uhubiri ni kuongea ubaya ama uonevu wa aina yoyote utakaokuwa unafanyika au unafanywa na mtu wa aina yoyote, kama Isaya 1:17 asemavyo, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Kwa hiyo kwako, kama hii siyo Injili, hubiri sasa hiyo Injili, ili sisi tusiojua Injili tujifunze kwako.